Huyu anaitwa Man Fido, huyu anaitwa Kubwa la Insta kutoka GGTV. Hello my beautiful people bana, leo niko mtaani kwetu kabisa Kijiwe Nongwa family au vipi bana? Kijiwe Nongwa koma koma hapa. Na leo nikasema nitembelee kijiweni kwetu kucheki ndugu zangu, baadhi rafiki zangu, na niko na Beka Title all the way from BOB, ladies and gentlemen, brothers and sisters, kwenye msimu wa Valentine Day. Mimi kama Kubwa la Insta kutoka GG Online TV nimemfikia brother hapa kidogo kuona na yeye namna gani. Unajua ni magangster ma gentleman fulani, na yes wana mahusiano kama hawana si wanayo na kila kitu tutajua hapa hapa. Kwa hiyo Jo bwana brother Beka, nakuaje?
Bwana vipi?
Shwari kama kaa.
Kama kawa.
Harakati vipi?
Harakati poa, tuko mtaani kijua kidogo tunatulia chini ya miti kama hivi.
Bwana, mjitambulishe wewe kujua ni nani.
Mi Beka Title, Bar Life.
Bar Life. Nakubali mambo.
Poa poa.
Uko fresh?
Good kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shine OG.
Shane OG.
Ya.
Naona imba au?
Hapana.
Wewe msanii wa nini?
Mimi ni designer tu.
Designer.
Ya gang nzima, kodi kodi fulani nini unyama wote.
Unawavisha?
Nawavisha ya.
Una duka
Duka ya lipo.
au inga?
Hamna duka lipo shehe wangu.
Ah. Wewe una mpenzi?
Mpenzi naye.
Kweli?
Eh.
Anaitwa nani?
Mpenzi wangu jina lipo kwenye mabano.
Kweli?
Kweli.
Anaishi wapi?
Anaishi hapo Sinza kijiweni.
Sadi, sogea kidogo hapa.
Kweli?
Yeah.
Handsome boy.
Ah, wewe mbembe.
Au beautiful? Bwana, tuko na Beka, huyu anaitwa Shine OG, yani shine upendeze vitu OG, au sio bana?
Shine OG. Yeah.
Nimemwacha kwenye mabano, nimemuuliza na mpenzi, akasema anaye, anaishi wapi? Sinza. Handsome boy ananiambia kwani vipi? Nikamwambia beautiful girl, hataki kuongea. Narudi kwa Beka afu nitarudi hapo. Huu ni msimu wa Valentine Day. Beka, hivi hapa ndo kitani kwako, si ndio?
Hapa mtaani kwangu. Anakaa humu ndani.
Okay. Of course mimi napajua, nataka uambie hawa watu bana, tuko yuko mtaani kwake na kila hivi.
Hapa.
Umeoa?
Mimi sijaoa bado.
Mahusiano?
Mahusiano yapo.
Kweli?
Yeah.
Ya serious kabisa?
Serious kabisa.
Haiwezekani.
Yeah.
Anaitwa nani?
Anajijua mwenyewe, akijiona kwenye TV anajijua.
Beka, mbona tu mnakimbia kimbia ni swali.
Sasa kuweka official wetu kwamba kutaja
Basi taja jina la nini, herufi ya kwanza.
herufi ya kwanza. Achana mambo ya herufi.
Bwana, naona unanenepa sana, unazingatia nini? Unazingatia misosi nini?
Msosi unapumzika, kama hamna mchongo kuna muda unalala. Unajua maisha yetu mpaka simu ziite kuna muda.
Mashosho manini?
Kwa hiyo kama unaishi hivi jua kali unatoka kama hivi nje kidogo jioni hapo unacheza.
Maana katika kitu kinanishangaza mimi ni kukutana na wasanii ambao unajua ni wa long time, lakini wanapendeza, wanashine, wameng'aa. Can you imagine umekula kisinglende tu kwa home kipensi, lakini oh, Mnyamwezi gani huyu?
Yeah. Yeah.
Au ni ukama? Kumbe sio ni ukama. Inakuwa ni kwa sababu gani? Yani ni kwa sababu gani unaweza kusurvive namna hii?
Yaani cha kwanza takiwa binadamu kabla hajakupenda mtu, unatakiwa ujipende wewe mwenyewe.
Sasa.
Ujikubali wewe mwenyewe, ujipe time ya kula vizuri, kunywa maji, kupumzika. Yaani kama unapata time ya kupumzika, yaani ujipende ni swala la muhimu. Ukishajipenda mwenyewe, afya yako na kila kitu, nafikiri utaishi muda mrefu sana.
Sasa.
Yeah.
Lakini nafikiri kila ni watu kibao wanajipenda au kuna mazingatio mengine tofauti, sababu kila mtu anajipenda au kitu kingine
Mtu anaweza akawa anajipenda lakini halali kwa wakati pia. Yaani tatizo kubwa ni sisi vijana, mjue kuna muda na hatulali kwa wakati. Alafu kwa hiyo unatakiwa ujizingatie kwenye kwani maisha yako yote kulala, kila kitu.
kuna kujipenda na kujizingatia.
Hamna kitu kibaya kwenye maisha binafsi. Kitu ambacho kinapunguza uhai wa kuishi ni usingizi.
Kweli?
Kama binadamu wajue, huku ukichelewa kuto kulala hautoishi maisha marefu.
Acha bwana.
Wanakuambia binadamu lazima apate wakati wa kupumzika zaidi ya masaa 8.
Kwa wakati.
Kuna muda unalala, ukiamka unakuwa uko strong.
Sasa.
Sasa
Sasa wewe ni mtu wa kufanya show za usiku na nini? Ona unapumzika muda gani?
mchana nakuwa nalala.
Kwa kama hivi ndio umeamka.
Alo sijalala kwa sababu sijashesha shesha sana. Kwa hiyo nimeamka mapema.
Haujala vitu kidogo. Jana ilikuwa Jumatatu. Ulikuwa umetulia kidogo.
Sijashesha. Nimetulia kabisa.
Hujatoka nyumbani. Shemeji yuko ndani au?
Shemeji ipo ndani.
Kweli? Unaweza kumuita bwana.
Mwache.
Bwana, sasa nataka tufanye kitu kimoja, tufanye challenge Beka. Basi hawezi akatoka ndani, tumpigie simu basi, tumpigie tu.
Usipige simu. Hawezi kutoka.
Yaani wewe mpigie asitoke. Mwambie tu bana baby I love you na nini.
Achana.
Au mwambie chochote kuhusu Valentine.
Hamna. Yaani hapo atakavyoona tu inatosha.
Sasa yeye atajuaje watu tumekushoot?
Unajua wanawake wengine hawapendi mambo kama mimi mwanamke wangu mambo haya fagili.
Ah, so mtu ametikasie. Ila anajua kama anatoka na mtu ametikasie.
Anajua.
Anyway, unamwambia nini kuhusu Valentine?
Mimi nampenda sana, namkubali. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anajua ananikubali. Kwa hiyo yani asiwe na wasiwasi, yuko peke yake.
Kweli? Bana, hii ni nzuri sana na huyu ni msanii anaitwa Beka Title. Kama unakumbuka kikundi kinaitwa BOB, hao ndio walikuwa wanaiunda BOB, wakiwepo na wengine tofauti tofauti kina Gaza Boy na wengine kibao kina Nyandu, lakini sasa hivi ni solo Na anashirikiana na watu kibao kibao tofauti tofauti. So ni mtu ambaye tunaishi naye poa. Hata mimi na mmoja hapa naishi naye poa, lakini nyuma kuna D Fresh Gang nitaongea naye pia. Eti aga ababishere shere watakuua. Bado anakuaje?
Shwari ndugu yangu, vipi?
Unyama mwingi.
Kama kaa naambia.
Harakati.
Shwari.
Ana D Fresh Gang.
Game for life.
Bwana poa, inakuwaje?
Huyu anawakilisha yale manini yale magorila yale manyani makubwa.
Manyani, king wa manyani ndo mimi.
Mnyani.
Sasa wewe na mashujaa na mwe ndugu wale mashujaa timu wale. Maana ndo metikasi yenu eh. Bana vipi Shetta, mpenzi wako vipi?
Yupo.
Valentine.
Shampigia.
Kumpigia nini? Yaani Valentine. Valentine yani nakuaje, umemwandalia nini?
Valentine. Si keki tu kama birthday.
Keki?
Eh.
Yaani mnakuwa mnatimiza mnafanya kama anniversary.
Si kama ujue watu wanashindwa kuelewa. Valentine ni kama siku ya birthday.
Anniversary yani kumbukumbu ya mapenzi yenu, muda na kile.
Kumbukumbu.
Sasa kama mmepatana jana afu kesho anniversary nini ya Valentine inakuwaje?
Ah, mimi mpenzi wangu sijampata jana.
Mmepata muda gani?
Ah, muda kidogo.
Kwa muda gani?
Tumevumiliana.
Ongea ukweli, sije kwa nachanganya.
Mabonde na milima tumepanda.
Anaitwa nani?
Mbona?
Yaani kwani kwenye jina na kwani tutamgugo?
Ah ah.
Nani anaitwa?
Nisikilize basi.
Eh.
Mahusiano kwa hivi.
Eh.
Mahusiano kwanza private.
Eh.
Sawa.
Eh.
Wewe uwezekano na demu wako, kumbe demu wako amfikia mtu mwingine vile vile.
Sasa mimi nachokitaka mimi ni jina. Kwani jina nitamfikiri mtu atamtafuta kama anaitwa Amina, tutajua kila Amina ndo mpenzi wako.
Ah ah.
Eh.
Nisikilize basi.
Sawa.
Mahusiano ni private kaka.
Ah, basi sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Di Fresh.
Yeah.
Uhusiano lako vipi?
Mimi namshukuru Mungu.
Kweli eh?
Yeah, mimi sina mademu na mke.
Wewe kaoa wewe.
Una mke. Bana nilisikia umeoa rafiki yangu.
Yeah, true story, nimeoa.
Na watu wakalobua bwana nini?
Sana tu.
Kweli?
Mm.
Ah, bana eh. Hebu mpigie simu hapo umwambie chochote.
Asa siwezi kumpigia simu kwa sababu yupo na mtoto kidogo.
Asa mtoto ndo kweli asipokee simu?
Namwacha apumzike kwa sababu mtoto anasumbua usiku, unajua.
Ah, mtoto mdogo eh.
Yeah.
Ana umri gani sasa hivi?
Ah, na kama sasa hivi ana mwezi.
Bana hivi can you imagine vijana ma handsome boy wameoa wametulia nini, wana mipango, watu hawachepuki.
Tuoe mwaka mpya.
Sasa kina Darish wana watoto wawili, watu wametulia na makazi yao, watu wana mipira yao nini safi safi. Bana hii ni kitu cha kujifunza. Mnasemaga Kinondoni sio Kinondoni Kino Clan. Watu wametulia ndugu yangu. Shetta, pigia simu mpenzi wako nani?
Mimi
Mwambie chochote kuhusu Valentine.
nimwambie nini basi?
Chochote tu mpigie.
Valentine si bado.
Ah, bado ndo nini sio namtakia ni si siku hiyo.
Yaani mimi nisikize basi jinsi nilivyo.
Ah, au tuletee attitude bana.
Sawa, nisikilize basi.
Hebu kwanza piga freestyle yote ya Shetta. Shetta the Shetta. Okay. Mpigie basi.
Mzee atakuja kuniua yule.
Mzee
Natembelea sana nyota yake. Hapo ushaniambia wewe kausha.
Shetta akamwambia.
Wewe kaniambiaje?
Eh.
Ah, tembelea lakini sio sana. Kuna siku umesikia sasa, kuna siku niko Arusha bana.
Bana. Yeah.
Nimekaa Arusha pale, kuna jamaa kanipekea bia mbili ngi. Wewe vipi mwanangu? Shwari.
Appreciate sana.
Naku appreciate mwanangu, vipi mbona kimya? Ah, nikamwambia nipo. Nikajua wewe ukanifananisha.
Watu shazoea.
Shazoea. Ah, sasa wewe unajua na vile vipi? Unitafuta tuongee mwanangu, namba yangu si unanga, mbenda kutafuta. Imepotea, nilipoondoka.
Kibati king.
Kibati kinene. Alafu sio hivyo tu, Raskalinho pale.
Eh.
Kwa jamaa eti ananiambia nimesoma naye.
Haiwezekani.
Kaning'ang'ania haki ya Mungu. Acha kuvimba.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo unavimba. Wewe tumesoma wote. Muulize Beka Title nakwambia. Neno kabisa.
Bana sasa yote na yote ni kwamba leo ni siku ya Jumanne. Leo kuna finali ya Valentine Day tarehe 12 Ijumaa, tarehe 14 Ijumaa mwezi huu wa pili.
Kwani Valentine Day? Ah.
Lakini leo tarehe ya leo tuna karaoke.
Ndio ujue kama mimi sina mpenzi.
Mashindano ya karaoke na finali ni leo.
Eh. Ah.
Tunawakaribisha leo Lascarinho pale ni fresh, nitafurahi kama ukija pale ndugu yangu kwa namna yote, au ndo mpenzi kidogo mtoto anabana.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Utakuja ndugu yangu.
Basi mimi nawaalika na jaji pale ni Amini.
Familia. Mwenye mkuu huyo.
Amini mwenye mkuu ndugu yetu. Kwa hiyo
Akoseaje?
Bara.
leo natakiwa tuje. Twende kwa Beka pia tumwalike, sababu interview napanda leo leo, natakiwa tuipandishe leo leo.
Sasa usiku mara
Beka ndugu yangu. Beka ndugu yangu. Sogeza kidogo hapa. Beka Title.
Yeah.
Bana Amini mwanao sana.
Ah, mimi ni mwenye mkuu ndugu yangu kabisa.
Hebu mpigie kidogo kikorasi chake chochote. Kikorasi chake chochote.
Nyota na ing'are kwangu we na kuombea kesha usiku na mchana ukiomba.
Ndio. Ana ukio.
Yeah.
Bana huyo ni Amini mwenye mkuu, leo atakuwa ni jaji pale kwenye karaoke Lascarinho na ndo finali. Beka atakuja kumsupport au?
Mimi lazima nije kwa sababu napishana pishanaga na hii finali. Sasa leo nimekaa naona watu Bwana wananipigia simu, bwana kuna finali ndugu yako yuko Lascalinho pale anafanya kitu, mbona hujai kuja?
Okay.
Kwa hiyo leo nitakuwepo Lascalinho, kamera zote la Lascalinho.
Zote zinakugeukia wewe.
Maria in the building, leo moto unawaka kwenye finali.
Na ni kwahidi ukiwa unakuja, ukiwa unataka kuingia pale niambie kabisa nichukue na bodi aje akuchukue na nini akupe siti yako.
Basi mtu akijichanganya leo mabodi wapo.
Lazima na kitu nilikuwa naongea na meneja nikamwambia lazima tuandae show inaitwa Heshima ya Kinondoni ambapo lazima tutahitaji ma brothers kama hawa kwa siku hiyo kuleta heshima ya Kinondoni.
Yeah. Kabisa.
Hii nafikiri itakujia, na kama unavyoona ma brother wana support, so tunakuita Lascalinho. Leo ni Jumanne na siku ya Valentine Day.
Leo ndo siku ya finali.
Hiyo ndo finali Jumanne, alafu Ijumaa ijayo ndio hiyo nakwambia Valentine Day.
Itakuwepo leo. Ah, okay.
Kwa hiyo kama shemeji atakuwa yuko free, mkitoka itakuwa ni vizuri zaidi.
Tunaenda maua mengi mekundu, maepo nini, nyama. Yeah.
Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Hamna noma. Pamoja.
Hapa nataka nimfuate Rasta pale, na Rasta hivi ana mpenzi yule. Nyinyi mnakaa naye sana kijiweni hapa.
Wale wana anaye hela watu wabaya wale watu wa chini chini.
Watu wa baba sababu gani? Maloki.
Maloki, kwa hiyo wana mambo yao lazima awe naye.
Wanakuwaga malau, mnamaanisha nini hapo?
Wanapenda kupendwa yani. Marasta ni malava boy naweza nikasema. Kwa hiyo mwanamke lazima naye, marasta wengi ni watu wa upendo.
Ah, la baboy.
Kwa hiyo lazima wapendwe, wanapenda kupendwa. Kwa hiyo pale utapata vitu vingi.
Sasa. Okay. Bana Rasta, mimi nakuja hapo Rasta. Dada Rasta man Fara. Nilikuona kwa nafanya fanya kazi hapa, nikasema ndugu yangu bana. Bana vipi? Punguza kidogo hapo. Punguza kidogo tuongee kidogo. Bana muona Rasta na nini? Bana hapa kijiweni kwetu Kijiwe Nongwa kama unavyopaona ni sehemu ambapo kuna vitu vingi nilivyokuambia, talent ni za kutosha sana. Bana wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Jina langu wananiita Man Fido.
Bana wewe anaitwa Man Fido kutoka hapa Kijiwe Nongwa, si ndio?
Yeah, man.
Bana shughuli yako kubwa ndio hii.
Eh, hii ndio shughuli yangu kubwa.
Hapo umechora mwenyewe.
Kila kitu unavyoona.
Ushirikiani na mtu wala nini?
Hapana.
Sasa Man Fido kazi una muda nao gani?
Hii toka nimezaliwa iko kwenye damu. Kwa hiyo nilipopata umri nilianza kuitumikia.
Sawa sawa.
Yeah.
Aisee bana hongera sana. Mama anakuita kwanza kule Man Fido.
Nashukuru sana. Okay.
Shikamoo. Safi kwema.
Okay.
Ehe, Man Fido.
Yeah.
Ulianza kuchorea hapa hapa maskani au ni kitambo tu sehemu nyingine tofauti?
Yaani kitambo kuna sehemu tofauti tofauti. Nimefanyia sehemu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Eh.
Hadithi inaingia nini safi?
Ah, hivyo hivyo mdogo mdogo Mungu anajalia.
Safi kabisa.
Yeah.
Okay. Man Fido unaishi wapi?
Mimi niko hapa hapa naishi hapa hapa Mwananyamala.
Ah, Mwananyamala Kinondoni.
Kinondoni.
Safi kabisa.
Yeah.
Hivi mbona unakata kwa sababu ya frame au?
Eh, hizo ni frame napiga piga kwa ajili ya kuweka mchoro kama hii.
Ah. Okay.
Yeah.
Hivi una mtoto?
Eh, mtoto ninaye.
Una mke yani?
Eh, mtoto ninaye, mke sina. Eh, mpenzi, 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 mpenzi.
Mpenzi? Man Fido, hebu meza mate kwanza kidogo, meza mate kwanza kidogo, fanya. Shusha pumzi. Mpenzi unaye Man Fido au una?
Ah, mpenzi sina kwa kweli.
Ah, Man Fido kwa mkweli bwana.
Kweli kweli uko hivyo.
Au uliye naye eleweki?
Ah, yaani waliopo hawaeleweki, sio kwamba nili naye.
Mtajie mmoja ambaye eleweki.
Ah.
Kwa hiyo Valentine yako na wewe Valentine Day inakujaje kwako yani? Ikoje, wewe unaichukuliaje?
Ah, Valentine, inategemea unaiangaliaje au unaipokeaje hiyo Valentine. Unaweza kukuta labda mimi si believe katika Valentine.
Sawa.
Yeah.
Lakini ni mhusika wa mapenzi.
Ni kweli, ni kweli.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Rasta.
Ah, Rasta.
Man, yes I.
Ah, yani inakuwaje?
Eh?
Inakuwaje?
Eh, ni njia ya maisha Rasta. Yeah, man.
Okay. Ni moja kati ya dini zingine.
Ni njia ya maisha, sio dini.
Sawa sawa.
Eh.
Rasta zako zina muda gani mpaka sasa hivi?
Hizi zinaitwa dreadlocks, mashungi. Hizi zina miaka kama 25 hivi.
Eh, bwana wewe.
Eh,
Hiyo sasa sio rasta, hiyo ni dread mashungi.
dreadlocks, mashungi.
Bana hiyo umeisikia inaitwa
Dreadlocks.
dreadlocks mashungi. Ina miaka zaidi ya 25. Rasta ni wale ambao vidread virasta afu baadaye anakuja madude haya. Umeelewa kina Bob Marley miaka 25 sio mchezo. Mtoto kaishaolewa, kama ni wa kike kaishaolewa na ana mtoto mwenzia na miaka 5 tena. Au vipi bana? Bana Man Fido, sitaki kuingia sana kwenye mambo ya Rastafari na nini, hizo dread na nini mambo ya dini. Lakini nyinyi mnaruhusiwa kuoa na kila kitu.
Eh, kuoa lazima mwanadamu uoe.
Wewe una umri gani mpaka sasa hivi?
Umri wangu. Ah, umri wangu naona kama asili yangu.
Okay, ni vizuri sana. Sasa una talent gani nyingine tofauti na kuchora?
Talent ninazo ziko tofauti tofauti, nafanya mziki pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, nilikwambia Manfido anaimba. Nikasema ngoja nitamuuliza mwenyewe kwa nisikudokeze kwanza. Huu ni mdau mkubwa wa Lascalinho Joint. Alikuwa anafanya pale, alikuwa anafanya nini? Anaenda kufanya nini pale?
Yeah, tulikuwa tunaenda kujumuika pale kwenye karaoke. Yeah.
Yeah, niliwaambia ni mdau wa karaoke na leo ni siku ya Jumanne ambayo tuliandaa la karaoke, Lascalinho Karaoke Competitions na inafanyika leo finali siku ya Jumanne na jaji ni moja kati ya rafiki zako kinaamini.
Yeah, true.
Kwa hiyo unaweza ukakaribishwa leo ukaja kidogo kuangalia finali.
Bana, inawezekana.
Basi naomba uje.
Bana, nitakaribia.
Au sio?
Yeah.
Na tarehe 14 vipi za Valentine utakuja wewe?
14, 14, nitakuwepo.
Peke yako?
Nitakuwepo mwenyewe.
Sasa hii si nani wapenda nao? Au haikuhusu?
Hainihusu sana.
Bana, unawaambiaje wadau wengine ambao wanapenda burudani? Wala Lascalinho ni mzoefu sana.
Yeah.
Una kipi cha kuambia? Sababu sisi tumewaandalia vitu specials na kila kitu.
Yeah.
Wewe una kitu gani kingine kama mtu mwenye experience na Lascalinho?
Kama watu wanavyoendelea kufuatilia, kuna mashindano umeona, na leo ni kama ni nini vile
Leo ni karaoke
kwenye mashindano imefikia wapi, si ndio finali ya.
ndio finali sasa.
Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vizuri nimeshawahi kushuhudia mara kadhaa siku za nyuma, niliona uchangamfu na watu wanavyohamasika. Kwa kama kuna watu wadau pia wanapendelea vitu kama hivyo wajumuike, kwa sababu pale mimi napafahamu na nishafanya vyangu pale mara nyingi.
Sasa na vizuri sana bana. Huyu anaitwa Manfido. Manfido, unaweza kupiga freestyle kidogo ya nani kidogo,
Hii ya.
punch kidogo, tubishane na gari bana, makelele na punch kidogo
Sweet love, ananipa sweet love, sweet love. Ay, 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 ay. Yeah, man.
bana, noma sana, noma sana bana. Huyu anaitwa Manfido, mimi naitwa Kubwa la Insta kutoka GGTV, na hapa nilikuwa niko mtaani kwangu, mtaa wangu wa Kijiwe Nongwa kama unavyoona, unatoka hivi ukienda hivi unaenda Biashara Complex, lakini ukienda huku chini unaenda makaburini, ukitokea hivi unatokea na Koma Koma.
Yeah.
Kwa hiyo tuko sehemu njema sana hapa, anaitwa Chini ya Mti. Mungu ni mwema, unaweza uka nani hapo. Chao.